Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudih lana ma ashkala hatta ifhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Amma ba'd. Mashehe zangu watukufu, wazee wangu, najua mko wengi, nafasi na daraja zenu ni kubwa, niridhie niwataje wachache katika ile njia ya kusema kisichowezekana chote basi uchache wake hauachwi. Nitambue uwepo wa shekhe wetu Sheikh Ali Hamisi Ngeruko, Chief Justice wa Kiislamu Tanzania, ambaye tunaye hapa kwa niaba au akimwakilisha Dr. Abubakar bin Zuberi bin Ali Mbwana, Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Vile vile Naibu Mufti Mkuu kutoka Zanzibar, kakaangu Sheikh Mahmud Sawad, Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Nikamilishe kwa kumtaja mwenyeji wetu kakaangu Sheikh Muharram Mwaita, mkurugenzi wa TV Afrika, na nyote mliowepo, natambua uwepo wenu, lakini kwa vile ni mtu wa kuitakidi baraka, basi na hakika kwa baraka zenu nitaweza kusema kimoja kabla ya kupata fursa ya kumkaribisha mgeni wetu rasmi leo. Nianze kwa kumshukuru Mungu aliyotujalia kufanikisha tukio hili la kihistoria, tukio katika matukio yanayoadhimisha ukubwa wake, wa mayuadhimu sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Tuko hapa tunaadhimisha elimu. Elimu ni kitu kikubwa sana, kama alivyotangulia kusema mashehe tuliowasikia kabla. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kutuwezesha hili, na nimuombe kabisa alijalie tukio letu hili na uwepo wetu hapa ni katika yale mambo yatakayoongeza uzito katika mizani zetu za mambo ya kheri siku ile ambayo tutakutana naye inshallah. Semeni amin. Lakini pili, niwashukuru ndugu zetu wa African Academy, Swahili Academy kwa jambo hili. Niwashukuru, lakini pamoja na kuwapongeza, ni jambo kubwa sana. Ni juzi tu mimi ni mmoja katika mashabiki wa mitandao, na ndio mambo yalivyo, al-umuru bizamani wal makani wal anam, mambo huzingatiwa na kubadilika kama wanavyosema watu wa sheria hawa, na ndio inayosoma hapa, kuzingatia zama, eneo, lakini pia kuzingatia watu gani wapo. Kwa na mimi ni mtu ambaye navutwa na mitandao. Niwashukuru kwa sababu juzi, miongoni mwa mambo niliyoyaona, kuna mtu alinitupia klipu kwenye simu yangu ya kumuonyesha shekhe mmoja, sijui yuko wapi, anatoa hutuba, lakini haijulikani hutuba ile, wacha nini kinachosemwa, hata ile lugha yenyewe haijulikani, Kichina si Kichina, Kikwetu si Kikwetu, lakini amesimama mbele ya hadhira akihutubia na watu wanatingisha vichwa hivi. Mmoja nikasikia amesema kwa Kiarabu pale, kinachosema mimi sisikii, lakini mmoja chini kasema naam, dhahir kashams, wakaelewa sana. Sasa mtumaji wa klipu ile kwenye simu yangu chini akacomment akanambia, mashehe wajibikeni, wacheni kukaa mijini. Lakini inaonekana aliandika kwa hasira sana, mashehe mmekaa mijini mnakula miogo na chipsi, na akajazia mnashindana tu mwezi wa wapi, lakini watu wenzenu kutuba zao ndio hizo. Kwa kweli katika mambo mimi na kawaida ya kuzingatia hata kitu kidogo, katika vitu vilivyonitia tabu kidogo ni hicho nacho. Nikawa na majibu mengi ya kutaka kumjibu, sijamjibu mpaka sasa hivi, naendelea kuandika.
Lakini hii nitaongeza katika majawabu yangu, nitaambia, nafikiri nitaanza na hivyo. Bwana, hiyo simu yako pia ina masomo, nitaanza na hiyo. Kiufupi nawashukuru sana na nawapongeza Sheikh Muharram mia mia kwa jambo hili. Mwenyezi Mungu amjalie sana. Ni jambo gumu zito, lakini wanaonyesha sababu ya uwepo wako na wenzio wote. Ukiwa ulimwenguni hapa, sisi hatukuhesabu ukubwa wako kwa idadi ya miaka yako. Unatoka mbele za watu unasema mimi mkubwa sana kwa sababu nimezaliwa 1901. Sisi hiyo haitutishi. Sisi tutatishika umefanya nini tangu 1901 mpaka leo. Big up Sheikh Muharram, vipo ulivyofanya na hivi, Mungu akujalie kila la kheri. Lakini cha pili niseme, juzi niliwahi kusema kitu kikatia tabu pia katika mitandao humo. Lakini hapa nilipata jawabu pia kuwaambia sio kila kitu ni haramu na sio kila kitu hakifai, hususan ikiwa vitu kama mnavyotuambia watu wa sheria, simu hii au TV au nini kinaweza ikawa ni haramu kwa vipi unaitumia, lakini inaweza kuwa ni halali na ni wajibu kwa matumizi yako. Twendeni sasa tukawatangazie watu kwamba simu zina faida kubwa na intaneti zetu na mabando yetu kwa kufanya vitu vya maana kama hivi. Hii ni pointi yangu ya pili. Lakini nimalizie kwa kuwahusia wanafunzi wa leo. Lakini kabla sijamalizia, ni ahidi hii awamu ya pili na mimi nitajiunga. Na nitajiunga hapa hapa. Sheikh Ayubu, wakati ukitangaza majina, ukiona jina langu nimejiunga liseme. Nitajiunga. Sasa naanza hivi kwa kuwaambia wanafunzi ambao wamemaliza huu mkondo huu wa mwanzo, elimu haina mwisho. Elimu haina mwisho. Haya masala ya kupokea shahada na makaratasi ni mipango tu ya kumshajiisha mtu na asipate kukata tamaa kwamba ajue anakwenda wapi. Ikiwa unakwenda Tanga alafu hujui hata majina ya vijiji njiani humo, unaweza ukachoka. Lakini kama unajua mimi natoka Dar es Salaam na kwenda Tanga, nitaanza Ubungo, Kimara, Mbezi, Kiluvya, Kibaha, Mlandizi, Chalinze. Si unamuuliza mwenzio tuko wapi hapa? Ambaye tuko Chalinze, basi unahesabu vijiji vilivyobaki. Ndio maana ya hizi shahada. Hamna maana nyingine yoyote. Kwa hiyo tutapokea leo, lakini bado tuendelee kujifunza. Elimu haina mwisho, na huo ndio ukweli. Tumeona wengi sasa hivi tukishakuwa na makaratasi yetu, nisamee kuyaita hivyo sababu ndio jina lingine. Hata kuna watu pesa wanaita karatasi, kwamba tuwe tushamaliza. Hapana, tuendelee kujifunza, tena kujifunza kwa kweli. Taalamu ilma bidhati ilmi la lishahadati wa maariba ukhar. Tujifundishe elimu kwa dhati ya elimu na wala sio kwa ajili ya kupokea diploma zetu na shahada zetu na mambo mengine. Mwenyezi Mungu atujalie kila la heri. Mwisho katika wasia wangu, elimu ya mtu tunaipima kwa maisha yake baada ya kusoma, hatuipimi kwa jina la shahada yake. Tunataka tukuone mtaani una mabadiliko makubwa kabla na baada. Haitokuwa na maana yoyote kwa hicho ulichokifanya ikiwa maisha yako, muonekano wako, mambo yako, maneno yako, bia na desturi yako ni ile ile. Hujasoma kitu, bado tutakuita katika kundi la wajinga tu. Tuone umesoma vipi, unaishi. Kikubwa, elimu yako iwe msaada kwako na jamii iliyokuzunguka. Nilisema hili mapema. Kwa vile umesoma, ukitokea watu waseme alhamdulillah, kaja huyu bwana, radhina bil amin, kama ilivyokuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isiwe kama wengi tulivyo hivi sasa, tukiingia katika hadhira na makundi ya watu, tukitokea tu wakiyaona makoti yetu kwanza, oh, fanaudhu billahi min sharri ma dakhala, Kwa sababu umesoma sana, unakuja kutukoroga na ilmu yako na yale unaoyajua. Sisi madhaifu hatujui, tunataka tuione elimu yako, kwetu sisi ni msaada, ituokoe. Hili ni jambo muhimu sana sana sana. Jamii yetu leo inapotea hapo tu. Kama alivyosema Daktari Abdul Qadir Auda, moja katika maafa tuliokuwa nayo ni ajzu ulamaina wa jahli abnaina, kushindwa wasomi wetu kuideliver elimu yao kwetu sisi ikatusaidia, na wale wajinga wakaendelea na ujinga. Kwa hiyo nichukue nafasi hii, maana najua siwezi tena kuipata nafasi ya kuongea na wasomi wengi kama hivi kwa kipindi hiki. Naongea na wasomi na tunakumbushana, twendeni watu wakafurahikie kwa uwepo wetu wa elimu zetu, na wala isiwe sisi ndio vigezo vya uchafuzi na vurugu na mabalaa eti kwa sababu tumesoma. Kwa haya machache, namuomba Mwenyezi Mungu aniongoze mimi niliyosema, lakini na wote tuliyosikia.